Tamani kufika, lakini sisi ni kwa neema. Haleluya! Kwa hiyo kila hatua tunaopitishwa na Mungu na Mungu ametusababisha tulisikie neno lake, huwa lina kusudi. Kuwepo tu hapa kuna kusudi. Kwa hiyo yoyote uliofika hapa, Mungu ana kusudi na wewe. Haleluya! Kupitia neno lake maisha yetu huwa yanabadilika. Kupitia neno lake huwa tunageuzwa. Kupitia neno lake tunafanywa wapya siku kwa siku. Haleluya! Kwa hiyo sisi ambao tuko hapa tunajifunza, naamini kuna jambo kubwa Mungu anakwenda kulifanya kwenye maisha yetu. Haleluya! Nataka tuzijue siri za kumjua Mungu au siri ya kumpenda Mungu. Ukizijua hizi siri, basi hautateseka tena. Ukizijua hizi siri, hautaangaika tena. Ukijua hizi siri, zitakusaidia wewe kuwa karibu naye, na hautaanza kuwa na mashaka kwa chochote, wala mtu kuanza kukuambia maneno mengine pasipo wewe mwenyewe kuridhia. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia kile kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 36 hadi wa 46. Siri ya kumpenda Mungu. 36.
Amen. Alisema, Mwalimu, katika Torati
Mwalimu, katika Torati
ni amri ipi iliyo kuu?
ni amri ipi iliyo kuu?
Yesu akamwambia.
Haleluya.
Amen.
Mafarisayo wanamuuliza Yesu kwamba Bwana, katika Torati ni amri gani ambayo ni kuu kuliko zote? Yesu akawaambia,
Amen. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu.
Hii, haleluya, amri iliyo kuu kuliko zote.
Amen.
Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, na hiyo ndio amri iliyo kuu kwetu. Haleluya.
Anasema tena ni ya kwanza.
Tena hiyo amri ni ya kwanza. Hakuna amri nyingine inayoshinda hii amri. Haleluya. Kwa hiyo tuko kwenye kusudi la Mungu.
Amen.
Jinsi gani tumpende Mungu kama yeye ameshatupa agizo kwamba tumpende yeye kwa nguvu zetu zote? Hivi unajua nguvu? Chochote unachokifanya kwa nguvu, ufanye ukiwa na pendo la Mungu ndani yako. Ukiwa unalima unatumia nguvu, lakini hapa wakati unalima ukiwa na pendo la Mungu utashangaa, hauwezi kulima kama wakulima wengine. Bwana Yesu asifiwe. Utajikuta unalima huku unaimba, unalima huku unatafakari, unalima huku unautazama uzuri wa Mungu, unalima huku unazungumzia kile unachokifanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumpenda Mungu ni kwa muhimu kuliko chochote. Anasema umpende kuliko akili zako. Haleluya. Yaani akili zako ulizonazo zinatakiwa zimpende Mungu.
Amen.
Moyo wako ambao umebeba maisha yako unatakiwa wenyewe uambie lazima umpende Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho yako inatakiwa impende Mungu.
Thank you, Jesus.
Kila kiungo kwenye mwili Ya kwanza.
Amen.
Haleluya. Ehe.
Anasema na ya pili
Na ya pili ni hii,
ni hii, yafanana nayo,
inafanana fanana na hii ya kwanza, na yenyewe ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako.
nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Katika hizi amri mbili inategemea Torati yote na manabii.
Amen.
Unajua Mzee Raymond, wakati nalisoma ile andiko nikawaza, hivi anayesema hakuna nabii ana akili? Ile andiko analisomaga wapi? Watu wake anawafundisha nini? Haleluya! Unawezaje kupinga maandiko? Unawezaje kuchagua neno kwamba hili linafaa, hili halifai, wakati neno ndio ufunguo wa maisha ya kila mmoja hapa?
Amen.
Pasipo neno sisi tunakuwepo hapa kwa sababu zipi? Hata kuumbwa kwetu ni neno.
Amen.
Bila neno tusingekuwa. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo neno ni la muhimu sana. Ndio maana tunaambiwa tuchunge sana vinywa vyetu. Huwezi jua wewe ni nani. Hapa katikati yetu kuna watu wana karama kuu. Kuna watu wana karama na miujiza ya ajabu sana hapa katikati yetu.
Amen.
Ni wao tu hawajajitambua.
Yes.
Ndio maana ukikasirika, neno unalolitoa unashangaa baadaye ndio maisha unaoyaishi, kwa sababu tunaishi kulingana na neno. Haleluya!
Amen.
Maneno yetu yanatupasa yakolee munyu. Yakikolea munyu yatafaa kila mmoja, na kila mmoja atapenda kukusikiliza.
Amen.
Na ndio maana mimi nikiwa kwenye madhabahu sitaki mzaha na sitaki mchezo, kwa sababu hapa najua yuko mfalme, hapa najua iko nguvu ya Mungu, hapa najua watu wanakwenda kupokea haki zao.
Amen.
Kwa hiyo sihitaji mimi kuongeza vya kwangu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Nikianza kuleta umaridadi wangu haukusaidii.
Yes.
Nikianza kueleza sifa zangu kwako wewe hazikusaidii, maana sifa zangu wewe utazifanyia nini? Lakini tunahitaji tuzipate sifa za huyu mfalme.
Amen.
Tunahitaji tupate neno litakalotuvusha na kutuelekeza kwenye kesho yetu.
Amen.
Tunahitaji maarifa ili tunapotoka hapa tukayatendee kazi.
Amina kabisa.
Haleluya.
Amen.
Tukianza kuelezana mambo ya michezo hapa, kila mtu akikueleza michezo anaocheza, si utachanganyikiwa wewe?
Say.
Wewe ukijidai unajua au una sifa au unaelewa, kuna wanaoelewa zaidi. Kwa sababu aliyekaa kwenye kiti sijui ni msomi wa mpaka wapi, ana degree ngapi. Haleluya.
Amen. Kabisa.
Tunamuona hata meneja pale wa baba amesoma, ana ufahamu, ana akili, mpaka baba ameiona hiyo, lakini hekima yake sio mwongeaji.
Kabisa.
Huwezi kumjua yeye ni nani mpaka umekaa naye, mpaka umeongea naye.
Yes.
Lakini nikimuona mimi nampita tu, lakini kumbe ndani kuna kitu.
Hallelujah.
Yuko mwanasheria pale, ukimuona unaweza ukamuona wa kawaida, amekaa ametulia, anasikiliza, anachukua na yeye anaandika. Si kwamba ana kitu cha kufanya, kazi ni nyingi. Haleluya!
Amen.
Lakini yupo. Kwa nini? Hahitaji mzaha.
Amina kabisa.
Ndio maana haongei sana. Watu wenye akili hawaongei sana, watu wenye elimu ya Mungu hawaongei sana, manabii hawaongei sana, watu waliobeba neema ya Mungu huwa hawaongei sana, ni vitendo.
Amina. Amen. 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 Amina.
Haleluya!
Amina.
Yaani mimi mwenyewe ukinikuta anga zangu unaweza ukasema yule dada poa tu. Ehe. Kwa sababu nina utulivu wangu, sitaki kero, na nyamaza kimya.
Amen.
Umenikuta pale na juisi yangu, lakini nikikaa kwenye Haleluya. Kwa sababu najua si mimi nitendaye, bali yeye aliyosema kwamba amri kuu ni hii, nipende kwanza mimi ndipo nishughulike na wewe. Kwa hiyo mimi niko nashughulika na Bwana. Haleluya. Hatuhitaji watu tujionyeshe. Haleluya. Tunajua una maisha mazuri sana, ni ya kwako. Kuna mama mmoja sasa hivi tu sijui kashaenda Uingereza, haji tena, Mungu akubariki. Lakini akijaga ametulia kwenye kiti, nguo aliyovaa ni zile utasema za 1200. Yaani wenzetu wanaoishi sana nje ya nchi hawapo sana kimavazi. Ukiwaona muonekano wa nje unaweza ukawadharau, lakini sasa ongea naye ndio utajua ninayeongea naye sio bozongo, ninayeongea naye sio aliyotoka Manzese, ninayeongea naye ni mtu mwenye ufahamu.
Amen. Amina kubwa.
Haleluya. Ndio maana uliyekaa naye usimdharau leo, hujui kesho.
Amen. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu alikuja hapa, alikuwa kabisa ni marehemu. Unajua, unaweza ukaona mzee Raymond mtu anatembea hivi, kumbe amekufa. Kwa nini amekufa? Hivi umejua kuna andiko linasema kwamba una jina lililo hai kwenye Ufunuo 3, usifungue, lakini umekufa. Ukijiuliza hilo andiko au ukayafuatilia hayo maandiko, ndio utaelewa anamaanisha nini. Unaweza ukawa unaongea lakini umekufa. Unaweza ukawa unatembea lakini umekufa. Haujawahi kuona mtu anapigiwa hadi honi hasikii mpaka anaguswa ndio anashtuka, hey, hey. Lakini anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanamhitaji Mungu, na leo watu wamekosa mahali sahihi pa kumwabudu Mungu, kwa sababu kila mahali wanakoenda wanaumizwa, kila mahali wanaenda wanakutana na vituko. Tumetoka kwenye kusudi. Kwa nini? Kwa sababu hili andiko watu wengi wanalipuuzia. Amri kuu tumeisahau. Mtu akiwa hapa madhabahuni anaweza akajimwambafai, mimi ndo najua sana, yaani bila mimi Mama Veda usingekuwepo. Yaani bila mimi nafasi ya Mungu tunaiweka wapi kanisa? Haleluya. Natamani ulimwengu ungetambua kwamba sio makanisa yote yanayosababisha vituko. Haleluya. Sio yote yaliyooza. Manabii wapo, mitume wapo, wainjilisti wapo, walimu wapo, wachungaji wapo, na wanafundisha kweli. Ni mtu tu hajajua sehemu sahihi. Ukijua tulia, alafu mwangalie Mungu. Watu wengi leo wanamfuata mtu. Haleluya. Mzee John yuko hapo anasema, da, nimeingia ile huduma siku ya kwanza, nimempenda tu yule mama. Si ndio inakuwaga? Haleluya. Kwa hiyo yule mtu anavutiwa tu. Kwa hiyo yuko hapa kwa sababu amevutiwa na Magdalena. Anasahau aliyemleta hapa ni Mungu. Anachofuata hapa ni Mungu anazungumza nini na maisha yangu. Haleluya. Tuko darasani, amen. Lazima tunapokuja mbele za Bwana tujue kwamba tuliyemfuata ni Mungu. Ukilijua hilo, mambo mengine hayatakusumbua. Mambo mengi yanatusumbua kanisani kwa sababu mimi nikija ibadani nikakaa hapa na mzee John, akili yangu naanza kuongea na mzee John, vipi ibada?
Ni yale yale. Haleluya. Fata Mungu, mwambie jirani mfate Mungu. Tukianza kusikiliza watu ambao umewakuta hapa, watakupoteza. Kwa nini watakupoteza? Kwa sababu pia katikati ya watu wema na waovu wapo. Haleluya. Na kama kuna mtu mwovu katikati yetu, hawezi kutenda mema katikati ya kusanyiko. Lazima atasababisha haribu tu, ili watu wasije. Unaweza ukaona watu ni kiongozi mkuu kabisa, lakini yeye mwenyewe akafanyika kuwa lango la kuondoa watu kwa maneno tu, kwa kauli zake mbovu tu, kwa kinywa chake anaoyatamka hayapendezi. Mtu akija anajiuliza kama huyu ananitukana. Uongozi wa juu haujui yanayoendelea huku chini. Unashangaa mbona fulani hayupo? Ukimpigia simu ndo anakueleza fulani ameniambia 1 2 3, kama wewe unaweza. Haleluya. Lazima tuwe walinzi kanisani. Mwambie Mungu, niko hapa mimi, natamani ukutane na maisha yangu, na Mungu atakutana na wewe. Hakuna aliyekuja kwa Mungu akaibika, wala Mungu akamwacha, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani, wala umaskini hautakuwa sehemu yako katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Umemjua Mungu uliyefuata. Hata neno tulilofundishwa utalijua. Tukitoka tukikuuliza umefundishwa nini, utajua nilichofundishwa. Kumjua Mungu. Haleluya. Na ukamweleza mtu, nimegundua siri katika kumjua Mungu. Kumbe kuna amri pia katika kumjua Mungu. Hii siri nilikuwa sijui, lakini sasa nimeijua. Sikiliza, unamfungulia. Angalia Mathayo 22:36. Anasema hivi, anasemaje? Umekaa, umefunga na Biblia, umemaliza somo. Pastor Adamu, na wewe mtambadilisha msomaji.
Amen. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Anayeulizwa ni Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yuko katikati yetu.
Hallelujah.
Mafarisayo wanaanza kumdhihaki kwa maswali yao. Amri kuu ni ipi? Anasemaje?
Yesu akamwambia, mpende Bwana Mungu wako
Mpende kwanza Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, sio nusu.
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu,
Hiyo ndio amri iliyo kuu.
tena ni ya kwanza.
Tena hiyo amri sio ya mwisho, ni ya kwanza.
Na ya pili yafananayo
Na ya pili inafanana fanana na hii ya kwanza, na yenyewe ndio hii: mpende jirani yako kama nafsi yako.
nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri
Katika hizi amri hizi mbili inategemea Torati, tena Torati yote na manabii.
hizi mbili hutegemea Torati, tena Torati yote na manabii.
Haleluya!
Amen.
Sasa mpende jirani yako kama nafsi yako.
So.
Unajua kwa nini Mungu alisema mpende jirani yako kama nafsi yako? Jirani yako utakutana naye dukani ukinunua kitu. Jirani yako utakutana naye ukienda kufanya shopping. Jirani yako utakutana naye kwenye daladala, kwenye basi, kokote unakopita utakutana na watu. Mungu lazima akutukuze.
Amen.
Kwa sababu gani? Ukiwa na upendo, hata mtu akikukanyaga ni rahisi kumwambia samahani.
Amen.
Upendo unatangulia.
Yes.
Hata yule uliyemkanyaga ataangalia huyu mtu, hata neno Ukakasi kiasi gani? Kwa sababu kuna mtu anaweza akakwambia samahani, samahani basi na wewe. Hiyo ni samahani.
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Unamjua mtu kwa matunda yake.
Kabisa.
Unamjua mtu kwa maneno anayotamka. Mpende jirani yako. Ukimuona mtu hana, wewe unacho, utachukua, utamsaidia, kwa sababu wewe una upendo ndani yako.
Yes.
Pendo la Kristo likijaa, kila mmoja utakuwa na amani naye.
Amen.
Kila mtu utampenda, hautachagua, hautabagua, utaanza kuongea na kila mmoja.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hujawahi kuona mtu anakuambia mimi watu wa level ya chini siwezi kuongea nao, hawana cha kunieleza. Hawana cha kukueleza wakati mazao unakula yaliyolimwa na yeye. Haleluya.
Amen.
Anaweza kukupa ufahamu. Na huyo huyo unaosema level ya chini huwezi kuongea naye, ndiye anayekulindia nyumba yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huongei naye, lakini ndiye ambaye umemleta asafishe nyumba yako na kukufulia nguo, alee watoto wako. Alafu nasema type hizo siwezi kuongea nazo. Ishi basi mbinguni, tengeneza sayari yako. Haleluya. Mungu ni upendo.
Amen.
Kila asemalo anamaanisha na anatufundisha namna ya kuingia na kutoka mbele za watu. Haleluya.
Amen.
Mwambie Bwana nifundishe namna ya kutoka na kuingia mbele za watu hawa. Ndio maana Suleiman alijua kwamba Mungu, hawa watu naweza kuongea vibaya ikawakera. Nipe moyo, nipe uwezo wa kuingia kwao na kutoka.
Yes.
Haleluya. Nifundishe namna ya kutembea nao au ya kudili nao kama mfalme. Haleluya.
Amina kubwa.
Na Mungu akamwambia umeomba kitu kizuri sana. Ina maana aliomba hii amri, mpende jirani yako kama nafsi yako. Unajua nafsi ni nini? Ni hichi kinachoongea ndani, ila usiibe, chukua, usichukue. Haleluya. Huyo ndo wewe. Haleluya.
Amen.
Huu mwili ni mwili tu, ni boksi linalotusaidia kutembea kama hivi, kuongea kama hivi, kusema kama hivi, kula, lakini mtu wa ndani ndio nafsi yenyewe.
Amen.
Haleluya. Hichi ambacho umelala usingizi unawaza kesho nikafundishe nini, yenyewe unajijibu ndani, unajiuliza maswali ndani.
Amen.
Ndio maana watu wengi ambao hatuongei lugha ya kigeni Kiingereza, huwa huku ndani tukiongea tunaongea sana vizuri, lakini nikikutana na mzee Veda hivi kuongea, anaanza kumung'unya this this this, inakuwa this.
Amen.
Lakini ukiwa mtu wa ndani anaongea Kiingereza kizuri, nafsi.
Amen.
Haleluya.
Amina kabisa.
Anasema mpende jirani yako kama nafsi yako.
Yes.
Ukiziweza kuzishinda hizi amri mbili, umemuona Mungu.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu ukimpenda jirani yako utatamani kwenda hospitali kuwapa neno la uzima, neno la faraja.
Amen. Amen.
Ukimpenda Mungu ukampenda jirani yako, ni rahisi hata kupita ukasalimia watu. Hivi umeshawahi kuona kuna mtu anapita watu hivi? Yaani anapita watu wanne wamekaa, anawapita. Huo ndio wokovu. Haleluya.
Amen.
Watu unapowakuta wamekaa, kusalimia ni nini? Ni shilingi ngapi? Sauti yenyewe sio yako, ni Mungu amekupa. Kumwambia mtu habari zenu, kuna shida gani? Haleluya.
Amen.
Ukapita zako. Hao hao kesho watakuokoa. Hao hao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipindi kile huku ni pori, ndio nimehamia tu pale. Haleluya.
Amen.
Nimepita zangu, si wanatujua. Usifikiri waizi hawakujui. Waizi wa mtaa wanakujua vizuri.
Tabia zako anazijua sana, vile unavyowapita wasalimii, wanasema siku moja ataingia anga zetu, tutamkomesha. Haleluya!
Amen.
Unapopita salimia. Walioniokoa wakasema, yule si yule anakaa pale. Haleluya!
Amen.
Nyie hamjui huyu si jirani yake na fulani? Ndio huyu, tunamsikiaga tu, hatujawahi kumuona. Kwa hiyo mwacheni. Napita zangu, naimba zangu, natembea kwa tahadhari, kwani najua Yesu yuwaja. Hata nikifa najua nitafufuka siku hiyo, namngoja Bwana. Natembea kwa tahadhari. Yaani hizi nyimbo zinatupa faraja kwenye vitisho.
Amen. Amen.
Mshukuriwe jamani, watumishi wa Mungu, waimbaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi sina mashaka kwa sababu nina Yesu. Yesu akaanza kuongea na mioyo yao. Mmoja anaanza kunijua. Mimi napita zangu pale kabla daraja lijawa, huyo mwenyewe nakatiza zangu, sina habari. Saa 4 hiyo za usiku nimetoka kazini. Waviziao wamekaa darajani wamejibanza. Nimepita, dada wa nyuma kaibiwa. Mbele nasikia ui ui ui, mimi huyo nikakatiza zangu nikaingia zangu ndani. Kesho yule kijana ndio tunakutana naye. Vipi mnaendeleaje? Salama, poa poa. Mimi mmoja akaniambia jana ungeibiwa. Haleluya. Nikamwambia kivipi? Akasema si washikaji wale walitaka kukuchukulia pochi. Nikamwambia huyu si yuko pale. Kwa nini ukanitetea? Akasema unasalimia. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kuweka relationship na watu.
Amen. Yes.
Hata kwenye misiba kuna watumishi wameshajiweka level ya juu kwamba hawashiriki hata misiba. Hivi kujumuika katika familia au kijamii ni nzuri sana. Kanisa ni sehemu ya kuwapa faraja jamii. Wakuone wewe umesimama kama mtumishi. Ni rahisi kupale katikati ya kusanyiko hata ukapata nafasi ya Mungu kumuinua pale. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima tushiriki, kwa sababu katika maisha ya mwanadamu ana vitu hivi: siku ya kuzaliwa na siku ya kufa. Ndiyo, haleluya.
Amen.
Yaani una vitu hivi, yaani vyote tunavyoviongezea hapa katikati ni chachandu, lakini chachandu hizo hazina kazi. Kazi ni hizi: siku ulipozaliwa na siku ambapo utakufa, umemaliza. Haleluya. Kwa hiyo ukifikia wakati ukaanza kujiona unajiinua, kuongea na watu, eti level yangu si ya kuongea na watu kama hawa, unataka uongee na nani?
Amen.
Kama huwezi kuongea na hao kanisani, unawezaje kuongea nao? Haleluya.
Amen.
Unawezaje kumponya mtu, kumwambia umepona? Ndio maana ni rahisi kuitisha pesa kwa wale watu. Watu ni wako, watoto ni wako wa kiroho. Badala ya kuendelea kuongezeka, wanakonda. Tumeona watumishi, baba na maisha, mama na maisha, watoto wa kiroho wamenyooka, wanatembea hadi na kanda mbili. Kwa nini? Hawajajua pendo la Kristo kwenye maisha yao. Wamepewa hizo karama kwa nini? Ili waweze kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima turudi kwa Kristo, tumwangalie anasema nini na maisha yetu.
Ah. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ehe.
Anaendelea kusema, anasema, na Mafarisayo walipokusanyika,
Na Mafarisayo walipokusanyika,
Yesu akawauliza
Yesu na yeye baada ya kuulizwa, na yeye akawauliza akisema,
akisema, Mnaonaje katika habari za Kristo?
Mnaonaje nyinyi katika habari za Kristo?
Ni mwana wa nani?
Alafu huyo Kristo ni mwana wa nani? Weka koma. Haleluya.
Amen.
Yaani naipenda hii Eliza, eh? Umeisikia hii?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu akawauliza, mnaonaje juu ya Kristo? Na huyu Kristo kama mnamjua ni mwana wa nani? Maana mkiniambia mnamjua, mjibu kabisa ni mtoto wa nani?
Amen.
Ehe.
Wakamjibu wakamwambia,
Wakamjibu wakamwambia, huyo Yesu, huyo Kristo ni mwana wa Daudi.
ni wa Daudi.
Sikia alivyoambia.
Akawauliza tena,
Alafu akawauliza tena,
imekuwaje basi
imekuwaje basi huyu Daudi mnaomsema katika roho, alafu yeye tena anamuita Bwana kama yeye ni mtoto wa Kristo, ni baba wa Kristo?
Daudi katika roho humwita Bwana,
Ehe.
akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu,
Akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume
uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako
hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yangu.
kuwa chini ya miguu yako. Basi amen.
Haleluya. Yaani Yesu alikuwa na ufahamu ajabu kwa sababu ni Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akataka atufundishe sisi leo tujue kwamba mtu anaweza kamuona Kristo kama ni mtoto wa seremala. Na yeye Yesu akawajaribu pia, akawauliza, kwani Kristo na yeye ni mtoto wa nani? Wakamjibu ni mtoto wa nani?
Wa Daudi.
Wa Daudi. Yesu akashangaa, kama ni mtoto wa Daudi, basi inakuwaje Daudi na yeye anaingia katika roho anamuomba tena Bwana? Kama ni mtoto wake, anawezaje kurudi kumwomba mwanaye? Haleluya.
Amen.
Alafu anadhihirisha ule upendo wa Kristo kwenye maisha yake. Anamwambiaje pale?
Basi asema Bwana alimwambia Bwana wangu,
Uketi. Bwana alimwambia Bwana wangu.
uketi mkono wangu wa kuume
Daudi anazungumza, anamwambia huyo Bwana ambaye nimesema ni mtoto wake kwamba uketi mkono wangu wa kuume
hata niwawekapo adui zako
hata nitakapowaweka adui zako kuwa chini ya miguu yako.
kuwa chini ya miguu yako. Basi Daudi akimwita Bwana,
Basi Daudi akimuita Bwana, alafu anakuwaje ni mwanaye?
amekuwaje mwanawe?
Haleluya.
Amen. Inaendelea 46. Mafarisayo wala hawakuweza mtu kumjibu neno,
Mafarisayo hawakuweza kujibu tena
wala kuthubutu
wala kuthubutu mtu yoyote tangu siku hiyo kumuuliza neno tena.
mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno tena.
Haleluya.
Hatari.
Nguvu ya hoja inamalizwa na hoja. Haleluya.
Amen.
Natamani tuwe hivyo katika Kristo.
Amen.
Ukimjua Mungu utampenda Mungu, hautakuwa na maswali ndani yako.
Amen.
Kwa sababu watu wengi tumekuwa na maswali, huyu Mungu ni nani? Kwa nini Mungu alitokea wapi? Ilikuwaje tukawa hivi? Alafu yeye kwa nini yuko kule? Sasa mbona tunaomba tuelewelewi? Uelewi nini? Haleluya. Wewe amini umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, inatosha.
Amen.
Alafu amini kwamba Mungu yuko ndani yangu. Amini ya kwamba njia ninazopita ni Mungu ananipitisha. Haleluya. Lazima tuwe hivyo katika Kristo. Haleluya.
Amen.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Haleluya. Nimesahau 6 mstari wa 5 hadi wa 9 anasemaje?
Amen. Amen. Kumbukumbu 6 mstari wake wa 5. Nawe mpende Bwana Mungu wako
Na wewe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Neno ni lile lile.
Amen.
Haleluya. Yohana 15:15. Ukimpenda Mungu atatufanya kutupatanisha na Baba.
Amen.
Hatutakuwa tena sio familia moja. Ukimpenda Mungu unakuwa familia. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Nasema si ninyi mlionichagua mimi,
Si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, na mimi Mungu nikawaweka muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mnalomuomba Baba kwa jina langu awapeni.
bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Haleluya.
Amen. Haya nawaamuru ninyi
Hayo nimewaamuru nyinyi
mpate kupendana.
mpate kupendana.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ah, wow. Mathayo 6 mstari wa 31 hadi 33.
Amen. 31. Msisumbuke basi. Anasema msisumbuke
Msisumbuke basi mkisema.
basi mkisema tule nini?
Sikiliza, huyu ni Mungu. Ukimpenda anatupa maelekezo. Anasema msisumbuke basi. Ehe.
Msisumbuke basi mkisema tule nini, au tunywe nini, au tuvae nini?
Au tuvae nini?
Kwa maana hayo yote
Kwa maana hayo yote mataifa ndio wanaoyatafuta.
mataifa huyatafuta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tusisumbuke, tutakula nini, tutavaa nini? Anasema hayo yote ndio ambayo wa mataifa wanayatafuta. Maana yake ni nini? Tusiwe kompea na wa mataifa.
Amen.
Sisi tulio katika Kristo tunachotakiwa kusumbuka ni Mungu anasema nini kwenye neno lake ili litupe uzima. Amani unaoitafuta iko katika neno lake.
Amen.
Nguo unazozitafuta za kuvaa ziko pale. Haleluya!
Amen.
Ukimwamini kila kitu kinakukimbilia wewe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tunamwona hata Yesu, hakuna mahali alikuwa anahangaika chakula. Yeye alikuwa anatoa tu maelekezo. Nendeni kwenye mji fulani, mtamkuta mtu amebeba mtungi, mwambieni Bwana anahitaji chumba kimoja kwa ajili ya kula Pasaka.
Amen.
Wakaenda wakakutana naye. Sehemu nyingine anasema nendeni kaleteni chakula. Wanaleta chakula. Mahali pengine unakuta anamwambia nenda baharini, ukimkuta samaki anayezukazuka huyo ndio mchukue, mfungue mdomo, toa pesa huko tumlipe.
Ah, hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Yaani Mungu formula zake ziko wazi kwamba hakuna kitu cha bure kwake, hakuna cha bure, na Kaisari lazisha kwamba Mungu anagawa pesa, ila Mungu anatoa baraka ili wewe upate pesa.
Amen.
Mungu anakupa kibali ili unapokwenda kufanya biashara zako, kibali chake kisimame, wateja wakukimbilie wewe.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Hatuwezi kufundisha watu ukae hapa unarima shantarabo sakarabo, utakuwa kichaa.
Elekeza, ukimjua, ukibisha utafunguliwa, ukimtafuta chochote unachokifanya atakupa, ukipanda utavuna, kwa sababu umemtumaini yeye.
Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Hauna miungu mingine nje hapo.
Kabisa.
Ehe.
Anaendelea kusema, kwa sababu mataifa nayo huyatafuta haya. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni
Kwa sababu hiyo Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa hayo yote mnayahitaji.
anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali
Haleluya. Ehe.
sema, bali utafuteni kwanza ufalme wake.
Aha, amesema nani?
Bwana Mungu.
Haleluya.
Amen.
Amesema nani?
Anasema Bwana Mungu wa mbingu na nchi.
Si ni Mungu?
Yesu
Rudia huo mstari kwa juu hapo.
anasema, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni
Ehe. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa hayo yote unayahitaji.
anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Maana yake mahitaji yako yako kwake, lakini anachotaka ni mstari unaofuata.
Amen.
Ehe.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake.
Alisema kwanza ukatafute biashara.
No.
Amesema kwanza utafuteni ufalme wangu. Ehe.
Na haki yake,
Alafu na haki yangu, alafu hayo
na hayo yote, hayo yote mtazidishiwa.
yote mtazidishiwa. Yaani utafuteni kwanza ufalme wake, alafu hayo yote mtazidishiwa. Sio tu ufalme, na haki yake. Hivi mtu akikwambia nahitaji haki yangu, mume atakwambia nahitaji haki yangu ya ndoa. Haleluya. Yaani kuna vitu Mungu anatutaka sisi tuvifanye kwake kwanza, ili abariki uchumi wetu, ili atuinue, ili atufikishe tunapotaka kufika. Haleluya. Tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, alafu hayo mengine yote tutazidishiwa. Unaweza ukajiuliza haki ya Mungu ni nini? Haki anayoidai Mungu kwetu ni nini? Nafasi.
Amen.
Haki anayohitaji kwetu ni nini? Kujitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kujitoa huwezi. Ibada, kumpenda Mungu ni moja wapo ya kushiriki ibada.
Yes.
Ukishiriki ibada ni mojawapo ya kumwonyesha Mungu unampenda.
Amen.
Kumpenda Mungu ni kuitazama madhabahu.
Amen.
Unaonyesha unampenda. Madhabahu inahitaji nini ili Mungu aweze kukujali? Mpe haki yake. Madhabahu imepungukiwa nini? Ni njia mojawapo ya kuonesha uko pamoja naye.
Amen.
Uko hapa. Kumpenda Mungu ni mojawapo ya kujitoa. Utoaji unaanza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wengi ukisema utoaji wameshaanza kukimbilia pesa. Utoaji unaanza kwako, kujitoa kwanza wewe. Ukishajitoa wewe, hata pesa yako haitakuwa yako. Utajua kwamba hii ni baraka kutoka kwake. Hata ukiimega fungu la kumi hautaumia. Watu wengi wanaleta fungu la kumi wanalia. Yaani wanaleta fungu la kumi anakuambia, oh, nilishafundishwa na mchungaji nitoe fungu la kumi. Kwa hiyo lazima tu nitoe tu, lakini sasa hii hela nilikuwa na majukumu nayo, Kazi. Kujitoa. Haleluya. Hautalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Kumpenda Mungu, siku unajisikia kuja kusafisha kanisa, yaani unakuja ukiwa una amani, una raha, haujasukumwa. Watu mnasubiri eti zamu, unampenda Mungu. Haleluya. Zamu lazima tunaweka kwa sababu ya kuweka discipline, lakini wakati mwingine una nafasi, njoo fanya. Huko ndiko kujionyesha kwa Mungu ili ukubalike. Kuna mahali unajipendekeza. Simeoni asingejipendekeza asingepata kibali. Haleluya. Anajipendekeza mpaka anamwambia Bwana, hata kufa tutakufa na wewe. Anamwambia toka nyuma yangu shetani, usiwe kikwazo changu. Haleluya. Kiherehere. Hata ukigombezwa hautasikia vibaya, hautasikia maumivu. Mchungaji wako akikugombeza utasikia raha, utajua hapa naponywa. Hawezi kuhama kanisa mtu aliyempenda Mungu. Mnahama makanisa kwa sababu hamna upendo. Kumpenda Mungu ni njia mojawapo ya kumpenda mchungaji wako. Sasa unampendaje Mungu hata mchungaji wako umpendi? Lazima umpende yeye kwanza. Ukimpenda utazishika amri zake. Ukimpenda utasikia mausia yake. Ukimpenda atakachoongea utakisikia, akikuita utaitika. Haleluya. Kumpenda Mungu kuna kagharama. Haleluya. Unaweza ukasema nampendaje Mungu, mbona simuoni? Kwani wako si yuko mbele yako? Unampenda wewe? Haleluya. Ukiambiwa Jumatatu mshiriki wote hapa madhabahuni, nina jambo lenu, tena anatangaza kabisa na chai atawapa. Lakini watu wanaokuja unaona kabisa wengine wako wapi? Huko ndiko kumpenda Mungu. Haleluya. Tunafundishana, ni darasa. Haleluya. Kumpenda Mungu kuna vitu vingi. Haleluya. Lazima tukubali kushuka, kunyenyekea mbele zake. Mzee mmoja alikuja kule Arusha kwenye kanisa. Kitu cha kwanza aliniambia, akachukua Biblia yake akanipa, akaniambia hii Biblia ni mtumishi ametoka kuhubiri madhabahuni. Katika watu wote waliokuwa kanisani hakuona mtu. Akanifuata tena, nilikuwa natoka, akakimbia. Ni mtu mzima mzee, sijui kama yuko hai, naomba Mungu awe hai tu anikumbuke. Haleluya. Na Mungu amkumbuke. Mzee alikimbia nje akaniita, samahani mtumishi, njoo njoo mara moja. Nikaenda, akaniambia njoo. Kulikuwa na viti viwili tu, akaniambia kaa, tukakaa. Akaniambia Mungu ameniambia nikupe hii Biblia yangu ninayohubiria hii, na imeandikwa jina lake. Nilisahau Mwanza kwa mama mkwe, tena nikaenda na idai. Haleluya. Niliwaambia nifichieni Biblia ina agano langu. Akachukua Biblia ya kwake akasema Mungu amesema nikupe, alafu nikwambie hivi, ogopa, tetemeka mbele za Mungu. Haleluya. Nikawa namuuliza sasa ndo nini? Maana sielewi, sijaokoka vizuri, ndo mgeni kanisani, halafu zali linanikuta hivyo. Haleluya. Mungu anatupenda, ni sisi hatujajua pendo lake kwetu, lakini kila mmoja Mungu anampenda na amemkusudia mema na amemchagua.
Gharimu, yeye anaturahisishia, anakuwekea moyo wa kumpenda bila sababu. Nikasema huyu ni Mungu. Akanipa ile Biblia na hayo maneno. Ndio maana unaonaga nikiomba nasema, Mungu ninaomba unipe moyo wa kushuka na kunyenyekea mbele zako. Tangu siku hiyo nikiwa naomba ili neno silisahau, lazima lipite kwenye maombi yangu, moyo wa kushuka na kunyenyekea mbele zako. Kipindi hicho nilikuwa sijui, kumbe alikuwa ananieleza jinsi ya kusimama na ili andiko, kumpenda Mungu kuliko chochote, kumpenda Mungu bila sababu. Haleluya! Mungu anatamani hivyo. Haleluya. Mathayo 24:24.
Amen. Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa
na wao manabii hao watatoa ishara kubwa na maajabu, ili wapate kuwapoteza
na maajabu, wapate kuwapoteza, kama yamkini walio wateule.
kama yamkini walio wateule.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatuambia ukimpenda ni vizuri kumkamata yeye, maana hizi nyakati ndizo hizi zimefika. Anasema watatokea manabii wa uongo, watafanya ishara mbalimbali na kutupoteza hadi sisi tulio watakatifu, kwa sababu hatujampenda Mungu kwa kuzishika amri zake. Ukizishika amri za Mungu, hata mtu akihubiri utagundua huyu hapa yenyewe inajitambua. Haleluya. Ukimpenda Mungu, hata mhubiri aje amevaaje, akisimama tu pale akishika maiki, wewe umeshajua huyu. Kwa hiyo wewe unamkamata kinywa chake, unakamata fahamu zake, unakamata akili zake, unabadilisha jumbe juu kwa juu.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Ndio maana ya kumpenda Mungu.
Yes.
Hatuwezi kuziacha madhabahu zipotee. Hatuwezi kuharibu wateule wa Mungu.
Amen.
Kuna wateule wengi wanapotea kule nje baada ya kuingiziwa mambo ya ajabu. Kumpenda Mungu kuna gharama. Haleluya.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Anasema kutatokea hao manabii wa uongo.
Anasema nao watatoa ishara kubwa
Watatoa ishara sio ndogo, kubwa na maajabu, ili tu wapate kutupoteza, kama yamkini na hata walio wateule.
na maajabu, wapate kuwapoteza, kama yamkini hata walio wateule.
Amesema hata sisi tunaomjua Mungu tukipoteza imani tulizonazo kutoka kwenye Waefeso 11:6, imani ikishaondoka tayari utajikuta unajiunga nao. Lazima akili ifanye kazi.
Amen.
Ndio maana akasema mnipende kwa akili zenu zote.
Zote ni
Ukimpenda Mungu kwa akili zako hautasikiliza ujinga.
Yes. Amen.
Ukimpenda kwa moyo wako, huu moyo ndio unaosukuma damu. Yaani Mungu yuko hadi kwenye damu yako.
Amen.
Hata ukichanjwa inaonekana upo, yupo Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema hadi kwenye roho yako. Roho katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Roho hushuhudia pamoja na watakatifu mbinguni.
Amen.
Kama anashuhudu, basi atakujulisha kwamba hapa ulipo unapotea kwa sababu umempenda. Haijalishi watafufua, wataotesha mahindi ataota, lakini wewe kwa sababu moyo una Mungu, roho ina Mungu, akili ina Mungu, mawazo yana Mungu, fikra zina Mungu, umembeba Mungu kila kona, utagundua ila zako.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Rikatarabosakata.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Nasema tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Jangwani, msitoke.
Yuko jangwani, msije mkatoka.
Yumo nyumbani, msisadiki.
Yuko nyumbani, msije mkasadiki, kwa maana mwisho hakuna ajuae, wala malaika wala yoyote, ni Mungu peke yake.
Kwa maana,
Haleluya.
amen.
Ehe.
Anasema kwa maana kama vile umeme
Kwa maana kama vile umeme utokana mashariki ukaonekana hata magharibi.
utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Unataka nini tena? Eti yuko kule, yuko nyumbani kwangu, njoni huku kwangu, Yesu yupo, amesharudi. Anasema kuja kwake ni kama umeme.
Amen.
Umeme tukiwasha tutainawaka taa, ndivyo atakavyokuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hauna haja ya kuhangaika. Soma tu neno, dumu katika neno, dumu katika kuomba, utamuona Mungu.
Amen.
Wanaompenda Mungu na kumjua Mungu huwa hawaambiwi omba, wao tu maombi yatakuwepo tu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wanaomjua Mungu hawasukumwi sukumwi.
Amen.
Ehe.
Anasema kwa kuwa popote ulipo mzoga
Kwa kuwa popote ulipo mzoga
ndipo watakapokusanyika tai.
ndipo watakapokusanyika tai.
Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile,
Lakini baada ya hiyo dhiki,
jua litatiwa giza
jua litatiwa giza
na mwezi hautatoa mwanga wake,
na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika.
na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika.
Haleluya. Ehe.
Ndipo itakapoonekana ishara yake
Ndipo ishara yake itakapoonekana Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Mwana wa Adamu mbinguni. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Amen.
Ehe, haleluya.
Naye amen.
Sasa wewe umekaa barazani pa watu wenye mizao, wanakuambia Yesu hawezi kurudi, mbona amechelewa? Tangu Yohana Mbatizaji mpaka leo bado ufalme wa Mungu unaambiwa umekaribia. Haleluya. Alafu mtu anakuambia eti oh, hakuna mwisho wa dunia. Imekula kwako. Mwisho wa dunia upo, na jehanamu ni halisi, na mbinguni ni halisi. Tenda wema tufike kwa Baba. Haleluya.
Amen.
Kumpenda Mungu. Mungu haijalishi. Watu wengine wanaweza wakanyamaza, lakini Mungu hawezi kunyamaza kwa mtu wake.
Amen.
Haleluya. Unajua kwa nini? Nilikuwa namuwaza kijana huyu Samueli. Wakati ule Biblia inasema mama yake alimuomba kwa Mungu, akamkabidhi kwa Mungu hata hajazaliwa. Akamwambia Mungu, ukinipa mimi mtoto mume nitamleta kwako. Na kweli mtoto alipozaliwa alifanya kama Bwana alivyomwagiza. Lilikuwa ni agizo la Mungu na mama wa mtoto. Mungu alikuwepo katikati yao. Ndio maana Mungu wakati huo amenyamaza, lakini kwa Samueli Mungu aliongea. Haleluya.
Amen.
Wacha Mungu anyamaze kote, lakini kwako Mungu aongee.
What?
Bwana, mwambie Bwana, niko hapa, nataka Baba, kwa baba yangu ambaye yeye ni baba yenu. Sijaenda kwa Mungu wangu ambaye yeye ni Mungu wenu. Tumeshapatanishwa, tuko shirika na Baba. Sisi ni familia ya mbinguni. Kama ni familia ya mbinguni, hakuna mwanamke akaomba mkate na mtoto akampa nyoka au jiwe. Hakuna. Ndivyo Mungu wetu, tukimuomba kwa kumaanisha, yeye huwa anatujibu na kutupatia. Ni vile tu hatujamjua kumpenda. Haleluya. Samueli hajui habari za Mungu. Mungu anamfundisha mwenyewe. Haleluya. Sisi tumeokoka, hatukuwahi kuwa na darasa la awali. Sisi tunasikiaga kuna madarasa ya awali. Sisi tumekutana na nondo kama hizi. Haleluya. Na unamjua Maboya alikuwa analeta watu kutoka nje, baba yetu. Yaani mnakutana na vitu vigumu vinakuchanganya akili. Mpaka unalala usiku unajiuliza, hivi hili neno linavyosema, eti Yohana yuko gerezani anauliza, nendeni mkamuulize yeye ndiye au tumsubiri yeye ajaye? Haleluya. Unajiuliza, hivi huyu Yohana si ndio alimbatiza Yesu? Huyu si ndio Yohana ambaye aliona mbingu zimefunguka, alafu Roho akashuka kama ua kwenye bega lake, alafu sauti ikamtambulisha kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye, msikieni yeye. Alafu yeye huyo anauliza tena, kamuulizeni ni yeye. Inachanganya. Haleluya. Ni vizuri tutamani kumjua Mungu kwa kusoma neno lake, alafu tumpate Roho Mtakatifu. Najua wako wengi wanasoma alafu hawapati maana, wanatamani kujua, lakini kuna mtu mmoja ambaye tulimpewa, yeye ndiye ahadi ya Baba yetu aliyetupa. Ndio maana nakuambia mbinguni Mungu hakai akatulia, kwa sababu kila kitu ametupa, anatushangaa. Haleluya. Nampenda kwa sababu alisema naenda kuandalia makao ili nilipo na ninyi muwepo, lakini siwaachi yatima, nitawapa msaidizi. Elewa mapenzi ya Mungu kwako. Anasema sikuachi yatima, nitakuletea mtu ambaye ni msaidizi wako. Yeye atakuelekeza na kuyatenda yale ambayo sikuyatenda, yale ambayo sikuyafanya, ile njia ambayo sikupita, yeye atakupitisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naenda. Ni upendo gani tuliopewa sisi? Tumepewa, tumempa nini sisi? Tumepewa vyote hivi, tuna nini sisi tulichomsababisha Mungu atupende bure zaidi ya kumuumiza? Kwanza tumemsulubisha mwana wake, lakini bado Mungu anaonyesha upendo kwetu, ndio ujue ni Baba. Haleluya. Yaani kuna vitu sasa navielewa mzee Veda, ni Baba. Yaani Baba anahakikisha amelipa ada zetu. Baba anahakikisha ametununulia nguo. Japo leo watoto wanajua nguo mama si ndio anaenda kuzinunua. Watoto akiulizwa, hizi nguo mmenunuliwa na nani? Na mama. Wanajua mama ndio kila kitu kwa sababu ndio tuko naye. Lakini anaye provide vitu vyote ni Baba. Haleluya. Kwa hiyo Baba ni wa muhimu sana kwenye maisha yetu. Lazima tushikamane naye, tutembee naye, uinuliwe. Haleluya. Lazima tuwe partner. Haleluya. Usimwache nyuma, tembea naye. Hakuna jibu tena, umebakiza kitu cha mwisho ambacho ni kifo. Simesema vitu ni viwili, ushazaliwa, kinachofuata Tunatamani mahali alipo ametuahidi, lakini kutuahidi huko kuna masharti. Sharti la kwanza ni amri. Sehemu yenye amri kina sheria.
Yes.
Huwezi kupewa bure, lazima ufuate utaratibu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utaratibu wa kwa Mungu ndio huo, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote.
Wote.
Na hiyo yote ni amri kuu na ndio ya kwanza amesema.
Pili.
Ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Haleluya.
Amina kubwa sana.
Jirani kapotelewa ng'ombe, toka tafuta naye. Haleluya. Ni ngumu.
Amen.
Kaangusha hela, umeikanyagia wewe, hakikisha unamrudishia. Ndio upendo.
Amen.
Si upendo? Ni ngumu sana. Maburungutu ya hela yameanguka, unamuona huyo anaenda, umwite kaka, samahani, umeangusha. Ah, umeokoka mwanangu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaka umeangusha maburungutu ya hela, nyumbani hamna kitu ajina. Mungu ni pendo, apenda watu.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Naipenda Sunday school. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo watu.
Mungu ni pendo anipenda.
Sikilizeni furaha yangu.
Sikilizeni
Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, apenda watu,
Haleluya. Mungu pendo, apenda watu.
apenda watu. Mungu ni pendo anipenda.
Haleluya. Ah, nzuri eh? Kama nirudi Sunday school vile. Haleluya. Ah, mambo ni mazuri. Hagai 1 mstari wa 3 anasemaje hadi wa 8? Natamani tumalize, lakini wacha tumjue Mungu.
Nabii Hagai. Amen. Nabii Hagai 1:3. Mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Mstari wa kwanza sura ya 3 hadi ya 8.
Amen.
Ndio.
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema,
Ndivyo kinywa cha Bwana kikaja kwa Hagai na kusema.
Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao?
Anasema nani?
Bwana kupitia kinywa cha nabii Hagai.
Anasema Mungu. Anasemaje? Huu ndo wakati wa nyinyi kukaa kwenye nyumba zenu zenye mapambo. Ehe.
Iwapo nyumba hii
Iwapo hii nyumba ya Mungu hii hapa tunayoiona
inakaa hali ya kuharibika,
inakaa ikiwa hali ya kuharibika, basi sasa Mungu mwenyewe, Bwana wa majeshi, amesimama kwenye hili neno.
basi sasa Bwana wa herufi kubwa, Bwana wa majeshi
Anasemaje?
asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Anasema hivi, zitafakarini nyinyi njia zenu.
Mmepanda mbegu nyingi,
Mmepanda mbegu nyingi, alafu mlivuna kidogo.
mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi,
Mnakula chakula lakini hamshibi.
mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Mnakunywa lakini pamoja na kunywa hamjawahi kujazwa na vinywaji.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Mnajivika nguo lakini hapana mtu aonaye moto.
Na yeye apataye mshahara
Na yeye huyo mtu apataye mshahara apata mshahara
apata mshahara ili kuutia katika mfuko
ili autie katika mfuko uliotoboka toboka.
uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi,
Mungu wa majeshi anasema hivi, zitafakarini njia zenu,
zitafakarini njia zenu. Pandeni mlimani, mkalete miti, mkaijenge miti.
pandeni mlimani, mkalete nini? Mkalete nini? Mpande wapi?
Mkalete nini?
Mkalete miti, mkaijenge nyumba,
Ili muijenge nyumba.
nami nitaifurahia.
Haleluya, mshangilie Bwana.
Amen.
Kinachonifurahisha kwa Mungu wetu, akitupenda anatuelekeza njia zake. Anamwambia Hagai kwamba yeye Bwana mwenyewe, Mungu wa majeshi. Ukisikia Mungu wa majeshi, yani jemedari, akija hapa mkuu wa jeshi na zile nyota zimemiminika, si watu wote lazima msimame mtii, msikilize kama mko jeshini. Haleluya.
Amen.
Pamoja na wakuu wa majeshi, kitu nampenda Mungu, mkuu wa jeshi akiingia hapa, jeshi lote linanyamaza, anabaki mkuu ni Kristo. Haleluya! Mama Pendo hajanielewa.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Yaani pamoja na mambo yote tunayoyatafuta kwenye ulimwengu huu, na benki ukiwa na mapesa mpaka nje ya nchi, hata rais akiingia hapa kwenye hili kanisa, urais wake anaweka chini, anabaki Kristo kuwa rais wetu.
Yeah.
Haleluya! Yaani Mungu, tusifanye mzaha, ametufanya kuwa kitu kimoja nyumbani kwa Bwana.
Yeah. Amina. Amen.
Hujanielewa? Anayesimama kuwa Mungu kwetu siku hiyo ni yule ambaye ni kuhani wetu wa madhabahu.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Hata rais, nielewe, hata rais na waisikie, hata rais akiingia hapa kwenye hii madhabahu lazima kiti chake kinanyamaza, alafu kiti cha Kristo kinainuliwa.
Amina nene
Kwani kanisani tunao maamiri jeshi, tunao wakuu hawa wanaitwa nini?
kabisa.
Manani? Mabrigedia,
Yes. Kana.
wakuu wa makanali,
Amen.
mameja. Wakija hekaluni, wakati mwingine wamevaa kiraia, wametulia, wanamsikiliza mfalme anasema nini juu ya maisha yetu, wanasikiliza neno.
Amen. Amina kabisa.
Haleluya!
Amen.
Nampenda Elisha, maana jamaa linasema, linamwambia mfalme kwamba hakuna mtu katika Israeli huyo anaonaga hata chumba cha ndani, hata unachoongea na mkeo.
Amen. Ah.
Yeye ndiye aliyemfuata mfalme na kumweleza hii siri. Hakuna aliyemweleza mfalme ila ni huyo mtu.
Amina kubwa.
Haleluya!
Amen.
Anasema nendeni mkamuue. Ukimpenda Mungu anakutengenezea njia.
Kabisa.
Haleluya!
Amina.
Anakupa nguvu ya kutamka.
Amen.
Yaani ile nguvu ya kutamka ikijaa kwako ukajitambua wewe ni nani, ukimwambia mzee Raymond umepona na ukaamini amepona.
Amina kubwa sana.
Haleluya!
Amen.
Wameenda wanamtafuta Elisha, jamaa yuko ndani na ni kale kamsimamizi Kajeazi, anarudi anamwambia, ise mzee, huko nje kumekucha, ni balaa, tumekwisha. Majeshi, magari, wote wanakutafuta wewe, wamezunguka kilima chote hichi. Elisha anacheka, hivi huyo amemjua Mungu wangu kweli?
Hallelujah.
Huyo hajamjua Mungu. Haleluya!
Amen.
Akasema wewe hujajua uko na nani.
Hallelujah.
Yaani matendo yote mpaka mkoma Naamani ametakasika mbele ya macho yako, bado uelewi. Njaa Samaria, nawaambia watu kesho majira kama haya Samaria kutakuwa na unga mzuri, na ikawa bado uniamini. Ndio mwanadamu Usiogope ukitia hofu na mashaka. Ndio maana nyinyi mna hofu na mashaka, ndio maana mambo hayatokei. Tukiondoa hofu na mashaka itakuwa. Wanamwambia mwalimu, mbona sisi tumeshindwa kumtoa huyu pepo? Kwani kuna shida gani? Akasema imani zenu ni haba. Haleluya.
Amen.
Hatuna imani. Upepo ukamtii. Wakashangaa, huyu ni nani? Hata upepo wa bahari unamtii. Akawaambia, mkiondoa shaka tu mioyoni mwenu, haya yote mnayafanya.
Amen.
Sasa kwa nini tunaingiza mashaka? Haleluya. Mimi ninahisi, ninaangaliaga hiyo TikTok, kuna mahali boti ilitaka kuzama, kuna watu pale ndani pamoja na hofu na mashaka, lakini walimuita Mungu.
Amen.
Mungu anasikiaga.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Aliokoa ile boti kwa sababu ya wale watu, sio kwa sababu ya yule rubani anayeiendesha.
Thank you, Jesus.
Wale watu wenye imani thabiti. Haleluya.
Amen.
Tungekuwa hivi. Unajua Chacha alinisurprise sana. Nilimwambia najisikia vibaya, sijisikii vizuri. Akasema umesemaje? Sasa hivi tutakuwa makini hawa watoto tusiwatishe.
Amen.
Mama, mbona hata hiyo sauti yako kama unaumwa? Nakuja.
Hallelujah.
Nikamwambia usije. Si mbona niko sawa? Hamna, hii sauti sio yako, unaumwa. Kaenda kupanda boti. Mimi nasali. Naambia Mungu, mbona hali ya hewa nasikia mbaya hivi? Anakuambia katika maisha yake tangu amepanda boti, hiyo zoruba hajawahi kuiona. Anasema ni vile ni mama. Sasa tungempenda Mungu hivyo ingekuwaje? Yaani tu kusikia mimi naumwa nakimbia. Kama tungempenda Mungu kiasi hicho, maisha yetu yangekuwa mbali sana.
Amen.
Yaani tungekuwa mbali mno.
Peace.
Haleluya.
Amen.
Anasemaje? Rudia. Bwana wa majeshi anasema hivi na sisi leo.
Anasema Bwana asema, zitafakarini njia zenu.
Anatuambiaje? Tuzitafakari njia zetu kwamba zinatokana na Mungu au zinatokana na shetani. Tuzitafakari njia zetu, mwanasheria, si ndio? Haleluya.
Amen. Pandeni mlimani,
Pandeni mlimani.
pandeni milimani, mkalete miti.
Rudia ule mstari niliosema watatu.
Mstari wake wa 3 anasema, ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai.
Daktari, hili ndio neno letu leo. Bwana amekuja tena, Bwana wa majeshi.
Amen.
Anatuambiaje?
Anasema ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba
Je, huu ndio wakati wa sisi kukaa kwenye nyumba zenye mapambo ya mbao?
zenye mapambo ya mbao? Iwapo nyumba hii
Iwapo hii nyumba, hili kanisa letu, hili jengo limekaa katika hali ya mabati yanatutia aibu,
inakaa hali ya kuharibika, basi sasa Bwana wa herufi kubwa, Bwana wa majeshi
basi sasa Mungu mwenyewe, Bwana wa majeshi, anasema hivi, tuzitafakari njia zetu.
asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi.
Haleluya.
Amen.
Tuzitafakari njia zetu. Njia zetu, tuko makazini. Ndo anasema tumepanda mbegu nyingi, lakini tunavuna nini?
Mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Kidogo.
Mna
Maana ya mbegu, ule mshahara tunaopokea, tunapoukamata tunahisi kama vinatutosha, hatugawani na yeye. Ndio maana anasema tunavuna kidogo. Tunavuna kidogo kwa sababu maongezeko hakuna, hatugawani na yeye Bwana wa majeshi katika kumjengea.
Anasema mnakula lakini hamshibi, mnakunywa Lakini hamkujazwa na vinywaji.
Haleluya. Tunakaa tumegawana na Mungu, tungekuwa mbali sana. Tunakula hatushibi. Yaani unakula saizi, kesho tena njaa iko pale pale, inakubidi utafute pesa. Lakini ukiwa umemjua Mungu na kumpenda, utaona kwamba hapa pastahili tufanye jambo.
Yes. Amen.
Haleluya. Alafu uone jinsi ambavyo utakula kwa raha zako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata Daudi alitaka kumjengea Mungu. Mungu akamwambia wewe huwezi kunijengea. Kwa nini? Mikono yako imejaa damu. Ila atakayenijengea ni mwanao.
Amen.
Kumbe tunahitaji kujenga, ni neno lipo. Kwa sababu kuna watu wanataka wafike kwenye kanisa liko tayari, na hata lililoko tayari akisikia tu mchango wa ujenzi umemfukuza. Kuna watu wengi wako nje wanasubiri tujenge waje. Tangu walivyoambiwa changieni ujenzi, mtu ndio niko Moshi, niko Mwanza, niko kikazi Iringa, wakati tunapishana naye Dar es Salaam hapo. Haleluya.
Amen.
Anajidanganya nani? Si anajidanganya mwenyewe, anajila ganji mwenyewe.
Yeye mwenyewe kabisa
Kumpenda Mungu, kutafuta mapenzi yake. Hautaona pesa ulionao ni ya kwako, utaona hii pesa ni ya Mungu, itagawana.
kabisa. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Anasema mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Mnavaa nguo zenu lakini baridi inawapiga, kwa sababu hamna mahali kuna alama yako, hamna jiwe ulilolisimamisha mahali ukaweka agano. Hata Yakobo, maana ya Mungu kumwokoa kule kwa baba mkwe ni kwa sababu ya lile agano, kwamba nitakuweka hili jiwe ni kama alama. Akaweka mafuta, akasema ukinibariki nikienda nikirudi kwa amani, hapa nitapajenga.
Amen.
Sasa uchunge hilo agano unaloweka weka ovyo, kwamba mwaka huu lazima nijenge, lazima nimtolee Mungu zaka, nimtolee Mungu sehemu yangu kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Mshahara wangu nikiupata huu nitautoa wote kwa ajili ya ujenzi. Hayo mambo mkiyafanya, hakikisha umeandika mahali na umetimiza. Mungu wetu sio Mungu wa mchezo. Anasema ni amiri jeshi aliyoshuka hapo anayetupa maelekezo. Yaani kwenye swala la kumjengea anashuka kama amiri jeshi mkuu wa jeshi la mbinguni. Sasa kama amiri jeshi anapigiwa saluti, mwenye saluti anatuambia kwamba sisi tunakaa vizuri lakini nyumba yake inakaa vibaya, si ndio dokta? Ehe.
Anasema mnafanya kazi mpate mshahara, mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Mnafanya kazi ili mpate tu mshahara. Yaani hakuna mtu anafanya kazi akimwambia Mungu, hii kazi ninayoifanya Mungu naomba uibariki ili nikibarikiwa tufanye kazi yako. Tunafanya kazi kwa ajili ya mshahara, tukishaupokea tunaweka kwenye mifuko ambayo imetoboka toboka.
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi anasema hivi, zitafakarini njia zenu,
zitafakarini njia zenu, pandeni milimani,
pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, na
mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana wa herufi kubwa.
Haleluya. Mkishaijenga nyumba, anasema yeye atatukuzwa na tutaifurahia.
Amen. Sema. Amen.
Maana ya kuifurahia ni kwamba yale matunda ambayo umeyafanya, ile furaha ambayo kicheko cha Mungu. Hivi Mungu akicheka wewe unakufaje? Kwa mfano, Mungu akicheka wewe unalalaje njaa?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Mungu akicheka wewe unawezaje kufilisika?
Haiwezekani.
Tumchekeshe Mungu. Haleluya. Yaani Mungu akituangalia wewe mwenyewe anajibonyeza.
Amen. Amina kabisa.
Anasema da, ile kanisa ni wanaelewa. Haleluya.
Amen.
Tufanye Jengee Mungu.
Amen.
Tusifanye vitu vyetu, lakini tukamwacha Mungu ili Mungu atukuzwe kwenye maisha yetu. Tunatakiwa tumfanyie yeye kwanza, alafu sisi baadaye. Haleluya.
Amen.
Natamani kila mmoja angejitambua na kujielewa ili Mungu azidi kuonekana.
Amen.
Tumalize kwa hili Matendo 17:16.
Amen.
Ni mengi sana.
17:16. Paulo alipokuwa akiwangojea huko Atene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake.
Haleluya. Huyo ni Paulo aliyemjua Mungu, aliyempenda Mungu, aliyetembea na Mungu, anayejua haki za Mungu, anayejua pamoja na mateso kwamba siwezi kumwacha Mungu. Lakini alipofika Atene, Biblia inasema alizikuta sanamu nyingi.
Basi katika sinagogi
Basi katika sinagogi
akahojiana na Wayahudi
akaanza kuhojiana na wale Wayahudi na waliomcha Mungu.
na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku, na baadhi ya Waepikureo na Wastoiko wenye ujuzi wakakutana naye. Wengine wakasema, mpuuzi huyu anataka kusema nini?
Wengine wakasema, mpuuzi huyu anataka kusema nini?
Wengine walisema, aonekana kuwa mtangaza habari,
Wengine walisema wa Mungu anaonekana kama machokoraa tu, mtangaza habari. Yaani Paulo anaonekana kama mtangaza habari tu.
aonekana kama mtangaza habari za miungu migeni.
Haleluya. Ni kweli amemleta Mungu mgeni kwenye sanamu za miungu. Haleluya.
Amen.
Anaonekana kama anatangaza habari za miungu migeni.
Kwa maana alikuwa akihubiri
Kwa maana alikuwa akihubiri habari za Kristo, habari za Yesu na ufufuo katikati ya sanamu, katikati ya watu wenye mioyo migumu, katikati ya watu wenye shingo ngumu, yeye amesimama anatangaza habari za ufalme.
habari za Kristo, habari za Yesu na ufufuo. Wakamshika. Thank you Jesus.
Mungu anatamani kila mmoja amjue. Mungu anatamani kila mmoja amtambue.
Amen.
Tuwe kama Stefano, angalii mawe, anaangalia mbinguni, anasema Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Ni wakati umefika. Tatizo watu tunaangalia mawe tunayotupiwa kwamba lile kanisa halifai, wale watu hawaeleweki. Wewe unawasikiliza, ndio maana haumuoni Mungu.
Kabisa.
Unatakiwa uangalie juu. Haleluya.
Amen.
Stefano aliangalia chini, jiwe linakuja, analiona hilo linataka kunipiga, lakini yeye bado amekaza mbinguni. Mungu anatamani kila mmoja amuone yeye. Mungu anatamani kila mmoja amtafute yeye. Mungu anatamani kila mmoja aone ya kwamba yeye Mungu kwanza kwenye maisha yake. Kila mmoja asimame kwa miguu yake. Tazama mbingu zilivyo, tazama ardhi ilivyo, tazama milima ilivyo, tazama maporomoko ya maji yalivyo mazuri, tazama ukuu wake, tazama sifa zake, tazama hata hizi sauti zinavyosikika ni kwa ajili ya uweza wake. Hakuna mwanadamu anaweza kufanya haya yote. Tazama katikati ya moto, Biblia inaweza ikatoka ikiwa nzima. Ni nani huyu kama si Mungu? Ni nani huyu kama si mfalme? Ni nani huyu ambaye anaidharau Biblia yako? Mwambie Bwana, nisaidie udhaifu wangu. Katikati ya machafuko nikuone wewe mfalme. Katikati ya vurugu nikuone wewe Jehova. Katikati ya maneno mengi nikutazame wewe. Niwe kama Stefano, nisiangalie wanadamu, bali nikuangalie wewe Mungu wa Israeli. Mwambie Bwana, sema na Mungu kwenye maisha yako.
Hapa mwambie Bwana, niangalie mwanao. Ni kweli wakati mwingine ninapita katika hali ngumu mpaka naanza kukuona kama haupo. Bwana, usinihesabie dhambi hiyo. Mwambie Bwana, zungumza na Mungu, hakuna linaloshindikana kwake, yote yanawezekana. Horabashanta. Nehemia akaangalia, akatazama, ameambiwa tayari makaburi yamepasuka, tayari malango yameanguka. Akaangalia jinsi ambavyo mji wake umechomwa moto. Hakumwangalia mwanadamu, akamwangalia Mungu, akamhimidi Mungu wa mbinguni, akafunga akiomba bila kumwonyesha yoyote. Alipofika kwa mfalme, jibu likatokea. Natamani leo kila mmoja atambue uwezo wa Mungu kwenye maisha yake. Kama hawa watumishi waliopita kwenye neno, tumewaona jinsi walishinda kwa sababu ya kumpenda Mungu. Daudi saa zote pamoja na makasiriko ya mwanaye, lakini hakumtenda Mungu pumbavu. Aliingia mbele za Bwana, akatubu mbele za Bwana, akamwombea mtoto wake, akasema, Bwana, naomba umhurumie. Oh, raba shantarabosaka. Zungumza na Bwana, mwambie Bwana, oh rabasaka, hatuna neno lingine linaloweza kutusababisha kututoa hapo tulipo. Tunamhitaji Mungu. Mungu peke yake anaweza kukuona, anaweza kukutoa hapo ulipo, anaweza kukushindia. Wewe zungumza na Bwana. Wakati mwingine unalalamika, yamkini ndoa inasumbua, yamkini uelewe juu ya maisha ya ndoa yako. Wewe una haja ya kuumia sana, peleka msalabani. Yesu mwenyewe akaenda Getsemani, akaomba, akaomba, akiuona msalaba, hata machozi, hata jasho likageuka kuwa damu. Mwambie Bwana peke yake. Yesu aliona msalaba mzito, aliingia kwa Baba, akalia, Eloi, Eloi, lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ulikuwa ni wakati mgumu, ni wakati unapita kwenye tatizo gumu, ni wakati wa kumtazama Mungu, ni wakati wa kumwomba Mungu. Mwambie Bwana peke yake. Sauti nyingine zinaweza kuja kwako, lakini sauti yako mbele za Bwana ni ya muhimu sana. Naweza kukuwekea mikono, lakini Bwana ni vizuri akisikia sauti yako. Mwambie Bwana, horabashantarabosaka. Wewe mwambie Bwana tu, endelea kupaza sauti yako. Horabashantarabosaka. Rimo shantarabosaka. Rimo shantarabosaka. Wakati fulani Eliya akalia akiwa kwenye mlima, akamwambia Bwana, ni bora nife tu, kwa nini mateso haya? Mbona nimebaki peke yangu? Mungu anamwambia hauko peke yako, bado nimemsaidia manabii wengine wako. Mwambie Bwana, nakuhitaji hivi nilivyo, nakuhitaji Bwana, natamani nikuone, natamani nione mapenzi yako. Tamani mapenzi ya Bwana yawe kwenye maisha yako. Ndio maana akasema, mnaposali semeni ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike. Mapenzi ya Bwana yakifanyika kwenye maisha yako yanakwenda kuleta maisha mapya, uchumi mpya, kazi mpya. Kilichokuwa kinakuliza kitaondoka. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nitembelee Yesu. Ila wewe ukinishika mkono wewe, na hakika nitapona. Zungumza tu na Bwana. Huu ni wakati wako wa kipekee. Una watoto, hauna watoto, utakuwa na watoto. Zungumza na Bwana. Una mume, hauna mume, zungumza na Bwana, mweleze. Horabashantarabosaka. Riboshantarabosaka.
Kama yeye, zungumza naye. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Njia zako zikipatanishwa na Bwana, yeye atasababisha hata adui zako ukikutana nao wapatane na wewe. Mwambie Bwana, nipatanishe na haki zangu, nipatanishe na familia yangu, nipatanishe na ndugu zangu. Oh, la baba basaka. Yawezekana unapita kwa sababu huheshimu wazazi wako. Amri ni upendo. Usipompenda baba yako na mama yako, hakika siku zako zitapungua katika ulimwengu. Siku kupungua ni